Hii imewauma. Sowah ndiye aliyechana picha ya Engineer Hersi, ambapo mdau wa soka anaandika kwa kudai kwamba klabu ya Simba Sport Club imemtambulisha rasmi mshambuliaji wake mpya Jonathan Sowah akitokea timu ya Singida Black Stars. Kwa mjibu wa mdau, anadai kwamba Sowah alitakiwa kwa nguvu zote na Yanga, lakini mwishowe wa siku mwenye kisu kikali ndiye akala nyama. Kwenye video ya utambulisho, mchezaji huyo ameonekana akichana picha inayofanana na ya Engineer Hersi huku akichagua ya Mo Dewji, huku wakidai kwamba kitendo alichokifanya sio kitendo cha kiungwana hata kama zimefanyika editing. Lakini inaelezwa kwamba baada ya Sowah kushindikana kwenda kunako klabu ya Yanga baada ya kuhitajika zaidi na klabu ya Simba, huku ikielezwa kwamba Jonathan Sowah alitolewa bure kabisa na timu ya Singida Black Stars. Basi katika utambulisho wake ilionekana video clip ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni ikiwa inamuonesha Johnson Sowah akiwa anachana picha inayofanania na ya Engineer Hersi, lakini akiwa ameikubali picha iliyoandikwa Mo Dewji, yenye picha ya Mo Dewji, huku chini yake ikiwa imeandikwa Faza, huku wengi wakidai kwamba kitendo alichokifanya sio kizuri, na huo utambulisho uliweza kutambulishwa usiku sana, majira ya takriban saa 3 usiku ambapo Simba waliweza kutambulisha kifaa hicho, huku wengi wakidai kwamba kitendo hicho kimeweza kuwauma zaidi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga. Kwanza kimewauma kwa kuwa walimhitaji mchezaji huyu na imeshindikana, lakini kitu cha pili imewauma zaidi baada ya kuonekana mchezaji anatambulishwa huku akichana picha ya rais wao wa klabu huku akiwa hamuhitaji kabisa na kuweza kumkumbatia rais wa heshima klabu ya Simba Sport Club. Wakati huo wao wenyewe walimhitaji Jonathan Sowah ambaye alifanya vizuri zaidi kwenye michuano ya NBC Premier League kwa msimu uliopita, huku akiwa ana historia ya kuwafunga Simba wenyewe magoli mawili kwenye michuano ya CRDB ya FA, ambapo waliweza kutoka ushindi wa magoli 2-0 mbele ya Simba kifungo Johnson Sowah.